Nzuri. Nzuri eh? Basi tunashukuru sana. Mungu awaponye, mpone haraka, mrudi kwenye kazi za kawaida. Asante sana. Wapi? Hakika. Basi huyu atakuwa mchumba wangu. Tuanze hapa hapa. Huyu mimi nishapata mchumba jamani. Unataka kumpa jina gani? Au bado nafikiri. Sasa nataka nijue jina la mwanangu. Wewe unatokea wapi? Chamia. Hapa jirani tu. Huyu. Sasa mimi natoka Mji Mwema, huyu hawezi kunikimbia. Hapa mchumba nimepata jamani. Hawezi kunikimbia. Hongera sana. Wewe unategemea kurudi nyumbani lini? Leo. Hongera sana. Na mama huko ushapokea maua. Asante sana. Unaendeleaje? Unategemea kuruhusiwa lini? Kuna matatizo? Nini? Anaumwa nini zaidi? Malaria. Anaumwa na mbu. Pole sana. Nyumbani wapi? Msamala. Tunajengea kituo kingine pale Msamala. Huyu kituo cha afya huyu. Dokta, huyu tatizo lake nini? Umemwona mheshimiwa diwani wako? Amekuja kumuona. Ndio aliniambia kwamba wewe uko hapa. Haya. Nashukuru sana mheshimiwa diwani.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Asante sana.
Asante. Mungu akusaidie. Asante.
Ehe. Ndio. Naam.
Usiamke, lala tu, lala tu, lala tu. Wewe unatufanyia kazi nzuri ya kutuletea dunia.
Nani?
Hilda Ngonyani
Haya, unasema nini kwa mbunge?
nasema asante kwa huduma nzuri
Una mtoto gani?
ya kiume.
Asante sana.
Sasa safari hii tumia mfuko wa jimbo, tutawaleteeni oxygen mashine hapa. Lakini safari hii mfuko wa jimbo tunanunua oxygen machine.
Nipende kumshukuru Mheshimiwa Mbunge Dr. Damas Ndumbaro. Leo ametembelea katika kituo cha afya cha Mji Mwema kwa ajili ya kuja kwanza kuona kituo cha afya cha Mji Mwema mandhari yake, lakini pia la pili kuja kuwasalimia na kutoa zawadi kwa wagonjwa wa kituo cha afya cha Mji Mwema, wakina mama ambao wamepata watoto toka juzi mpaka jana mpaka leo, amekuja kuwapa zawadi. Lakini jambo lingine ni washukuru pia viongozi wa chama wameshirikiana na Mheshimiwa mbunge kuja katika kituo cha afya cha Mji Mwema, lakini pia ameahidi kujenga jengo la wagonjwa ambayo itakuwa ni wodi kwa ajili ya kina mama. Kwa hiyo nimpongeze na nimshukuru, lakini pia nimtakie kazi njema hasa katika mwaka huu ambao tutakwenda kuanza mwaka 2022.